Kwa ajili ya Simba na niko Dar es Salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Samu au Kisimba aka Sam Mapesa.
Umetokea wapi?
Katavi Mpanda Ikola kijijini hiyo. Baba hatari sana.
Umekuja kwa sababu kutembelea ndugu au kwenye
Sio kutembelea ndugu, naishi huku lakini kwa sababu ya Simba nimeahirisha mambo yangu yote. Nikaja hapa kwa ajili ya mechi hii na ya tarehe 8 baba.
Labda sasa wale ambao wamebakia kule Kishimba unawaambiaje kwamba uko huku Kisimba, unawaambiaje kwamba utarudi na furaha, utarudi kinyonge?
Kisimba, samahani mtangazaji, Kisimba. Yaani furaha kama zote, hatutembei na mpira sisi. Sisi tunatembea na pointi. Ushanifahamu? Maana unaweza ukatembea na mpira afu ukamkia geto. Hivyo yani.
Brother, unaweza kutuambia ni kitu gani umetuletea kutoka Sumbawanga?
Kutoka Sumbawanga daga wa Kigoma tu, karibu nikupe kesho iwe lini we mwenyewe tu.
Haujaja na mambo ya uchawi kidogo.
Haya hapa kama kawaida. Ngoja sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Yaani unaona hii? Hii hapa. Sikiliza. Yaani mechi kabla haijaanza niko na washikaji pale kwenye benchi. Nawaambiaje? Nawaambia hii siimalizi na goli ni 3-2 na ngoma haijaisha. Hii hapa. Hii hapa.
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Hii hapa. Naijua mimi.
Naomba naweza kuishika.
Naijua mimi hiyo.
Naweza kuiona.
Baba haishikwi hiyo. Hiyo haishikwi, hii naijua mimi. Wewe uliza utaambiwa.
Kwa hiyo ni mambo ya Kiswahili kidogo.
Kama kawaida baba. Kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa mizimu ndo maana ile Kisimba ile.
Kama kawaida.
Noma sana.
Kwa hiyo inaweza kukuambia matokeo ya mechi ya tarehe 8.
Yani ya tarehe 8 nakwambia anapigwa 3-1 Yanga, nitafute.
Oya baba lete. Tuonyeshe.
Hii hapa hii nakupa, hii hapa nitafute tarehe 8. Baba tulia.
Itulize hiyo Itulize ionekane kwenye.
Hii hapa ngoma yangu hii. Baba usipeleke mbali hiyo, wanaona homu huko, unajua hivyo. Hatari sana.
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Baba nitafute yani. Sina simu. We nitafute. Niko Temeke, we nitafute. Alikasusu.